Kwanza ukiongea Kiingereza unaongea Kiingereza kizuri sana. Inawezekana watu wakajiuliza hivi Gigy hii kitu alitoa tena kwa confidence.
Nilijiita hamna mso shule, nilidate na wanaume wa nchi za nje. Nimeteka mbali na nazi, mimi nsiunge kisa star. Nilichokupika mchuzi wa papa Gigy Money sifuri.
Nini udeki?
Siwezi kukuinama inama hata ile mop, like it makes me sweat too much. I don't like to sweat. Mimi sio mdomoji kwa mtu yoyote.
Exclusive za Imelda Mtema.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, naitwa Imelda Mtema. Leo niko na mwanadada Gigy Money. Jina lake kabisa anapenda mwenyewe kujiita Zawadi au ukipenda unamuita Gift au
Sipendi kujiita Zawadi, naitwa Gigy Money.
kwa nini upendi Zawadi?
Si nimeshavuka, nimevuka jina langu kabla sijafanikiwa, nimeshafanikiwa.
Kwa hiyo kumbe Zawadi ni kabla hujafanikiwa.
Nimepewa na wazazi.
Ulikuwa?
Wamenipa wazazi, sijataka mimi.
Kwa hiyo kumbe ungekuwa mdogo na maamuzi ungelikataa.
Shalikataa mara ngapi? Yaani wewe ukienda sehemu mtafute Zawadi hawamjui, wamjua Gigy.
Kwa hiyo umejibadilisha kutoka kwenye Kiingereza kwenye Kiswahili kwenda kwenye Kiingereza.
It's the same thing. Gift ni gift, zawadi zawadi. Mimi nitabaki kwa Zawadi kwa mamangu kutokana na story yake.
Kwanza jambo Maila, tuje maana namuona Maila sasa hivi amekuwa mkubwa lakini amekuwa mtoto mzuri. Yaani ana akili, ana vitu vingi. Baada kuna siku alikuwa anapiga sijui ni heshima.
Yaani mpaka miwani inadondoka.
Jamani, jamani, pole pole pole.
Maila amekuwa ni mtoto ambaye ana akili sana, amebarikiwa niseme hivyo. Ni mwanangu lakini nilikuwa mtoto wa mtu mwingine. She's so smart. Mungu ambariki na amtunze, amlinde.
Unajisikiaje kwanza kuwa mama Maila? Unajua kuna wengine walikuwa wanahisi kwamba Gigy hawezi kumlea mtoto kwa mafikira yao, na mtoto akakua na akawa vile kama Maila.
Sio wameshafikiria wameonaje wao, kwa sababu huwezi kuishi kwenye hisia za mtu. Mimi mwanangu anakuwa vizuri na yuko sawa, and what I believe is she's best. She's the one of the best kids. Yaani kuna watoto wazuri na yeye yumo mmoja wapo. Na chochote anachokifikiria walichokuwa na kidhani kama kilitokea basi Mungu alipanga, na kama hakijatokea hakijapangwa. So I don't judge people. Mtoto anaweza kunena chochote lakini sio lazima kitokee.
Ukimwangalia Maila kiukweli, kwa watu wanaomfahamu baba Maila amefanana na baba yake sana. Na katika kufanana na baba yake kuna vitu ambavyo hamko sawa. Kwa hiyo ukimwangalia vile ni nini ambacho una kipo kwenye kichwa?
Namshukuru tu yule kaka. Aki. Ni mzuri sana mwanangu. Hata mimi ni mzuri sana. It doesn't matter what nini society na ni judge vipi, ila mimi nikitoa guys makeup zangu nikaa nyumbani kwangu. Mimi ni mzuri, mwanaume nilozaa naye pia ni handsome boy. Siwezi kumuita mzuri maana ni mwanaume. So let's say mtoto wangu amerithi, umeelewa? Amemlanda baba yake, na sio kitu kibaya. I'm very proud. Wewe mimi nilimpenda kwa jina. Si alikuwa handsome boy. Wewe ungeenda tu kwa kitu kingangwana kile. So I like pretty guys, na alikuwa na mimi nilikuwa naupenda muonekano wake. Nilikuwa pia mimi ndo nilitamani kuzaa, I can say, kabla hajaniomba.
Wewe ndio ulitamani kuzaa naye.
Yeah. Sababu pia ni mzuri na mtoto wetu mzuri na nilijua. Yeah.
Kumbe Gigy ulitamani kuzaa kwa sababu ya muonekano wa Mo.
Wewe chukulia unavyoona, mimi najua na mtoto na nampenda mwanangu namsomesha, na huyo nahisi amefanana naye anisaidie chochote. So what happened? Unataka kunikera Imelda?
Hapana, sikukeri. Kuna watu wanachukulia sana tofauti Gigy, lakini inawezekana au watu wanaokujua Gigy ndani ya Gigy, maana kuna side A ya Gigy na kuna side B. Side B yako wanaweza wakawa hawaijui. Hebu naomba waelezee, yani wewe ni Gigy na ni mwanamke wa aina gani?
Hamna side A kwangu, hamna side B, hamna side C, hamna side E. I'm just Gigy huyo huyo. Ukimkera utakerwa. Ukinifurahisha nitakufurahisha, ukinikopesha imani na kulipa furaha. It's just how you come to me. Mimi sio mkorofi mpaka nikorofishe. I have two faces, so sides. Sides ni kuamua, siamui. Chochote kinachotokea ni natural. Amenikwaza utaonana na Gigy Money hapo. But if you are humble, you meet Zawadi, Gift, watu wanaweza kuongea nawe vizuri. But let me tell people, ukishakuwa maarufu you just became two side, two face person. Kuna muda lazima ubadilike sababu mashabiki kuwachukia sana nao ni shida, au akikupanda kichwani pia ni tatizo. So when I say two sides, not two, not sijui side A na B, hamna. Mimi kuanzia my zodiac star natakiwa kuwa maarufu na ni maarufu kuanzia nimezaliwa. I am star. Yaani nikwambia kuanzia nimezaliwa I'm star kivipi bro? Mimi nimezaliwa watoto walijua mtoto alizaliwa chooni ni fulani. And that was me, baby, you got this. So wewe maarufu hujaishi unakujaje? Na sio kila mtu anao. Ni chose Mungu amekuchagua wewe na nafasi fulani. Inawezekana ukaipata kwenye ugumu kwa sababu ndio unapotakiwa kuwa na upatake au hujui. Ila Well no, mimi sina side yoyote zaidi ya kutumikia nachokifanya. Unachotaka kunifanyia tutalipana like baba. Happiness, happiness. Si, yani sicheki na ujinga. I don't like being mtu anichukulie mjinga, ndo tunapogombanaga. Yoyote anayenichukulia mimi mjinga, tutagombana 0 minute na tutofika mbali. Ila kuja kwenye maisha ya kawaida mimi na akili sana, ndio maana nimeweza kufanikiwa bila hata kujituma kimaungo kivitu vingi. Yani trust me, I'm very proud kutoa hela yangu hivi mwenyewe na hesabu nampa mtu kuliko kupewa na mtu. Na huyo ndo mimi. Kwa hiyo hainifanyi nijione mbaya au sio mzuri. It's the same thing. Wewe unapewa na mwanaume wako, mimi natafuta mwenyewe. So I'm a boss like your man, not like you be. So unaelewa tofauti yangu na akili ya watu wengi. So hiyo ndio inatatiza. Msichana anataka ajifikiri mzuri, ukipewa ndo unaamini tuwe mzuri. Hapana. Hata ukikataa pia mzuri.
Gigy, umekuwa ukiingia kidogo tofauti na watu kwa kueleza ukweli, inamaanisha kwamba kuna vitu ambavyo unaviongea hasa kwenye mitandao ya kijamii, lakini vingi watu wanavichukulia tofauti, hasa ukiongelea mambo ya wanawake, labda kwa nini wanawake wengi wanatumia mitandao ya kijamii kuelezea vitu ambavyo sio uhalisia, lakini ukivitaja imeleta kama mtafaruku kati ya wewe na wanawake.
I don't care. I don't care. I don't really care. It doesn't matter. Mtu akichukua, akikasirika, akinuna, mimi nishaongea mwenzio. Alafu bad thing is naongeaga kwenye muda ambao sijui kama kuna mtu atapokea kwenye kupokea wanapopokeaga, kwa sababu mimi naishi kwenye dunia yangu and my truth is make me free, not you. Wewe unaishi kwenye uongo na mimi nikiongea ukweli wangu it hits you, right? But I don't know anybody. Hakuna hata mtu, sina hata rafiki. You understand? Since I see those things pia nimejikuta like, oh, kumbe nina enemies pia. I got enemies, people wanahisi kama naongelea vibaya. I need a bodyguard. Yeah.
Kwa kwamba sasa hivi una bodyguard.
Yes, siku nyingi sana. Sema mimi sio kwa ajili ya instant, kwa ajili yangu mwenyewe.
Na Gigy, bodyguard ambayo uko nayo wewe ni kwa ajili ya kwamba unahisi kwamba kuna baadhi ya watu wengi wanakuchukulia tofauti na unavyojua.
Na hasira sana nitapiga.
Kwa hiyo huyu anakuwa kwa ajili ya kukuzuia vitu,
Kwenye control mimi, so mimi hapa.
na anakuwa katika mazingira ya kila siku au ni nyumbani au katika mitoko yako mbalimbali.
Obviously every day. Kwani hapa ni kuna kamera? Simekutana tu naye. He's my friend.
Kwa tuna
Yaani bodyguard wako inabidi awe zaidi ya chawa, awe zaidi ya rafiki, cause when you put a bodyguard, yani ukimkabidhi bodyguard na ukimput first, hata anakuput first, anaweza kukutoa kwenye. Mimi nilikuwa siamini kuhusu bodyguard ya Imelda, like nilikuwa naona kama ni ujiko, kujikweza, sijui, lakini end of the day I need one. Mimi na hasira sana. I can't control my temper. Kuna muda niko club lakini people, mtu anataka kurushia tu neno, ah, Gigy mwenye Gigy gani? So ukajikuta mnaanza kujibishana, but when he's around he take your action, like analindwa, mtu analindwa bidi alindwe, tofauti. Yani msafara ni msafara, huwezi kusema ni foleni. Sio, unanielewa? Yeah.
Gigy, kwenye mastaa wengi wanawachukulia kwamba hawawezi kufanya vitu ambavyo wanaweza kufanya wanawake wengine, hasa wanapokuwa majumbani. Kuna kupika, kuna kudeki, kuna kufua, kuna vitu vingi ambavyo wanatakiwa kufanya. Kwa upande wako kuna kupika, kuna
Sideki tu. Ila napika. Sifui.
nini, udeki?
Siwezi kuinama inama hata ile mop, like it makes me sweat too much. I don't like to sweat. But kupika, napenda sana kula. Jamani, tena napenda kula vizuri. Alafu mimi mama yangu amesomea mambo ya kupika pika, alafu ni mtu wa pwani, so nimeteka mbali na nazi, mimi nsiunge kisa star. Nsile na ugali, sijui nilichokupika mchuzi wa papa GIGY Money. Sasa hata hiyo it makes it so it's like I'm living kwenye dunia ustar natakiwa kwa star, lakini nikirudi nyumbani mimi ni mama Maira, alafu ni Zawadi huyo nisema, japo nakataa ila ndo huyo. Kwa Zawadi ana maringo, ana mavimbo. Naishi kawaida. Yani hizi hata hizi kucha sijui anaoshaje hizi. Tunaosha na tunaosha vyombo na tunakata nyanya. The thing is you don't know kuna board for cutting things, kuna big knives, kuna chopping, kuna vifaa, so people can cook. Ila nyinyi mmeshaka kwa sababu unamenya nazi shogangu kwenye kibao. Unaona wote tunaishi huko. So mimi nazi nanunua packed, nyanya labda ninayo packed, au nimesaga kwenye blender, vitunguu viko chopped. Kwa nini sipike? Kucha zinizuii chochote. Kwani nashikia humu? Sina mkono huu babu. Au hii nimeshikaje? Hii mbona na perform kitandani na nyumbani na show. For what? Yeah.
Okay. Na wanasema kila mtu anamwangalia mwanamke wake kama wife material. Na Gigy, kiukweli mimi ninavyokufahamu naona kama umewahi kuwa na uhusiano na wanaume wawili, yani tofauti na wanavyokuchukulia, lakini mahusiano yako ni machache sana. Unafikiri ni kwa nini wanaume wanadumu na wewe kwa muda mrefu?
Ungewauliza wao. Mimi sio mdumuji kwa mtu yoyote. Ukiona mtu nimedumu naye yeye pia amenifanya nifanye hivyo kwa sababu I have trust issues.
Siwaamini sana wanaume, hata kama namuonyesha namuamini, I have trust issues plenty. I've been through a lot. Nishapitia vitu vingi vya kuniumiza, vya kunirudisha nyuma, vya kuniogopesha na vya kunitoa kwenye uhusiano kuwa mama. So it's like mapenzi siyachukulii juu juu tu, nayachukulia ni kitu kizito, na yaheshimu na nayaogopa. Najua ukiachezea na kuchezea extra, najua ukiyaumiza karma it's like a bibi bitch, atakukuta kokote. Uwe unaogelea uwe wapi. Yaani kama ukimuumiza mtu afu ukajua mimi na move na maisha yangu nimemaliza, huyo mtu ipo siku moja itafika muda wako tu na hatakuwa yeye. You meet the same scenario. Kwa hiyo mimi si muumizagi mwanaume mpaka aniumize. So ndio maana wanadumu. Kwa sababu mimi hata nikimfumania mwanaume wangu katokea wa nyuma au chochote, mimi sikupigi, sikuachi. Utaona?
Ukimfumania mwanamume mwache.
I don't care. Sikuachi, ila sasa ujiulize kwa nini nimekusamehe. That's the huge. Na siwezi kuongea. Na ndo nilivyo. Wewe inabidi ujiulize kwa nini kanisamehe. Sio kosa, ni hisia. So kuna kila kitu kina mwanzo. Sikute sababu ni mimi au mwanamke mwenzangu alimshawishi. Unajua wanaume wana vichwa vile. Lakini deep down sije kudhani kama eti kucheat, sijui mkalala na mtu mwingine. Wewe unanijua mimi. Sio kila mtu na mambo yake. Ya heshima.
Kuna siku Gigy nilikuona kuna mtu alifanyiwa kitu kibaya sa mwanamke, sijui kama utakumbuka, lakini ulilia, yani mtu anaweza asielewe, yani Gigy ulilia kwa uchungu, yani ulikuwa kuna siku ilikuwa kama miaka miwili imepita, yani kuna mtu alifanyiwa kitu kwenye party, wewe ukahuzunika ukalia sana, na hata sio mtu ambaye labda unamfahamu sana, lakini ukasema kwa nini amefanyiwa vile.
Nani huyo?
Sasa inawezekana pia alikuwa kama msichana alitajiwa vitu vibaya kwenye mbele kwa MC, afu akaondoka, akabidi aondoke, yani akaondoka kwa hasira, wewe ukaumia na kutoa machozi.
Kumbushi tukio lilikuwaje?
Sasa hii inaweza, yani mtu akikuona Gigy hawezi kuona kama unaweza kufanya kitu.
Nakumbuka basi. Ndio ilikuwa hapa nawaza ni nani huyo? Ilikuwa ni shughuli ya mastaa au ya kawaida?
Yani MC akamwambia sijui nini, toka, yani kama hivyo.
MC au Amba?
Nafikiri kitu kama hicho.
Kwamba ile Doreen kama kutulia. Si ni marafiki kawaida ile. Ile kawaida. Doreen rafiki yetu sana. She's my friend. Hata penyewe katoka kunipigia. Na Lulu pia rafiki yangu. Mbona juzi umetoka kusema Amba so beef wangu, lakini unatuona wote muda wote. So huo ni urafiki, tunagombanaga chini afu kisha hata mic hivi tunakuwa tuko na personal issues. Ana hasira na huyo mtu bila media kujua. Sasa wewe unakuja unaleta mambo ya urafiki. Ndio unapigwa moja kaa kwa kutulia, hatujasolve ugomvi wa nyumbani, usilete pua hapa. So ile ni urafiki, yule mshikaji wetu sana. Alafu kuna muda hata msihangaike kitu. Ila ile niliniuma. Lulu, ya Lulu nyinyi hapana, BFF kiboko. Sema ndio hivyo, ni tunamjua pia, anajua kwa nini alifanywa vile. Mbona tunaongea naye? Na juzi tulikuwa mimi, huyu Lulu, Doreen na rafiki yetu mwingine wanne.
Na mwisho kabisa mimi napenda kwanza kupongeza na Gigy, unaongea kwanza, ukiongea Kiingereza unaongea Kiingereza kizuri sana. Inawezekana watu wakajiuliza hivi Gigy hii kitu alitoa tena kwa confidence.
Nilijiita hamna mso shule, nilidate na wanaume wa nchi za nje.
Ndio ukajifunza hapo.
Nilikimbiaga huko ma boyfriend wa Tanzania kabla sijajipata. So it's experience traveling, kukutana na watu.
Kwa hiyo kwamba ulienda shule.
Kuna muda mimi nakumbuka nishawahi kukaa sehemu sielewi watu wanaongea nini. Na nahisi wananisema. So ile fear na kutokupenda kutokujua, ukitaka kujua kitu una learn. Nimejifunza Google, nimejifunza mtandaoni kwa sababu mimi sijapata bahati ya kusomeshwa na wazazi wangu mpaka kufikia elimu za juu. Lakini nilikuwa na bahati ya kusema naweza kupata riziki na kujituma kwenye chochote na nikawapa wao, kwa sababu mama yangu alikuwa na uhitaji wa pesa nikiwa bado niko shule. So I was like, nifanye nini shule wakati nahitaji mama yangu asidhalilike? But nilikuwa naweza kupata muda wa kujifunza online masomo ya translate Kiswahili to English. No maana mimi sio lugha moja, naongea lugha nyingi, lakini ni salamu, sababu salamu ndo zinafanya mtu awe.
Okay, Gigy, mimi naomba nikushukuru sana, lakini napenda uongee neno zuri kwa mastaa, kwa watu wote ambao wanakuzunguka, uache na.
Neno zuri kwa mastaa sina, waache uongo. Sina neno. Mimi mwenyewe star, nitawaambia nini hawa wameshatoboa na bado wanajirudisha nyuma. Mimi natafuta maisha yangu nizeeke tu.
Haya.
Haya, asante.
Haya, naam mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, na alikuwa na muda mzuri sana na GIGY Money, na ameweza kueleza vitu vingi ambavyo vingi vinajificha, vilivyojificha amevifunua.
Vanda nakuhitaji.
Mimi naomba nikushukuru sana. Ulikuwa na mimi Imelda Mtema nyuma ya kamera, nilikuwa na Juma Kakunda na nilikuwa na ndugu yangu mdogo wangu wa miaka mingi mwenyewe.
Gigy Mahela baby.
Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.